Nitaongea kuhusu kitu kinaitwa mikoba ya uchawi. Si mnaifahamu?
Amen.
Si mnaisikia?
Amen.
Mikoba inatesa watu, inatesa watu. Hata watumishi wanaojiita kwa jina la Mungu wana mikoba wengi.
Kweli.
Wako manabii wana mikoba, wainjilisti wana mikoba, wachungaji wana mikoba, maaskofu wana mikoba, manabii wenye mikoba, mpaka waimba kwaya wenye mikoba.
Kweli.
Wamejaa dunia hii. Utahubiriwa, kumbe mtu ana mkoba. Sasa akikuwekea mkono, kumbe umewekewa mikono ya mtumishi mwenye mikoba ya shetani. Anaua vitu vyako, anachukua yeye, anapeleka katika ufalme wa shetani. Halafu unaona ufai katika dunia hii. Nasema mrejeshe.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Unaelewa? Unaelewa? Unaweza ukashangaa, mbona watu wanaombewa wanapona, lakini wanachajiwa pesa? Hapana, nakwambia habari njema. Mungu kama Mungu, Roho wake Mtakatifu aweko ndani ya huyu mtumishi. Akishachukua pesa, Mungu anaondoka. Kinachokuwa kinafanya kazi mikoba, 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 mikoba. Wana mikoba ya kuvuta watu. Hey, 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 hey. Mtakimbia kama mnashangaa. Hata wanasiasa wako kwenye mikoba. Vipi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mikoba inasumbua sana, inatesa watu. Nataka niichome, niteketeze. Na ninaamuru kwenye ulimwengu wa roho, wataitwa, nitaichomea huko huko.
Amen. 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 Shangilia Bwana Yesu.
Wewe unaomba wiki hii kinapoa, wiki ijayo kinarudi. Wameenda kuchaji. Sasa leo nina nayeyusha ile battery charge yao.
Amen.
Mikoba. Mikoba inatesa sana. Unapoenda kwa mganga ana mikoba, na mganga ni aina ya mtumishi wa miungu. Sasa Biblia inasemaje? Msiwe haraka kuwekewa nini? Mikono. Imekupandia nini? Kwa hiyo ana mkoba. Sasa nataka vitoke ili mambo ya Mungu yashuke makubwa kwako, asipate walali wote.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Ndio maana utakwenda, hujampelekea miaka miwili anaharibu maisha yako tena. Hapana, nataka wapate hasara.
Amen.
Jamani, kuna shida hii dunia imeharibika sasa hivi. Mikoba. Utaiona. Ni pasa anakuwa na mikoba yake. Ndio maana mwingine ataweza akaita hata mganga na kuja hapo kumtibu. Baadaye akianza kumrusha anaenda kushtaki hata polisi. Huyu mchungaji hajanipa hela yangu nilimwagua. Mikoba. Sasa mikoba jamani, si mikoba. Kuna vikoba na mikoba. Mnanielewa jamani?
Amen.
Ni vitu unavyopewa labda kurithishwa na wengine usirithishwe. Kama ni mchungaji au mtumishi anayo, basi wale watumishi wake wadogo wote maskini, unaweza kukuta wengine wanampenda Mungu lakini na wenyewe watakiwa roho ya uchawi, wanaona ni nguvu za Mungu zinafanya kazi, kumbe ni mkoba. Ni nini?
Mikoba.
Haiwezekani mtu ana mtumishi wa Mungu alafu anaanza kujiandika hapa matangazo, tunaomba 5,000 za kuweka generator mafuta. Hapana, hayo ni masharti ya mikoba. Kama mwelewe mwenye Mungu mambo yatanyooka, atanyoosha njia. Mtapiga makofi sana, kumbe mnaenda kwenye mikoba.
Kweli.
Vipi jamani?
Amen.
Utatoa mafungu sana ya 10, kumbe umepeleka kwenye mikoba. Wachawi ni watu wabaya kwa sababu wanafanya mambo mabaya ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa hiyo kama unaona kuwa wanafanya, hebu acha, yuko Mungu mzuri.
Amen.
Lakini sikulaumu watu walikuwa mchezo, kwa sababu wengine waliambiwa Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Mimi nakwambia Mungu yeye asaidii kazi.
Kweli.
Akisema anasema.
Kweli.
Mikoba. Kuna watu wana mikoba mpaka ya kunyang'anya watu mali. Akiwa nao utaacha gari, umekuja kanisani unarudi na miguu.
Kweli.
Na unapiga makofi, haleluya Jesus. Jesus gani tapeli mwizi mkubwa huyu? Nasema pokea. Sema amen. Umepokea Mungu. Lakini kuna ya mikoba. Unaweza ukapokea bila kujua wewe. Si anatumia kinamna.
Ndio.
Watadondosha watu juu. Waambie sasa peleka Mount Meru jamani, watu wanakufa. Watu wanalia, peleka, hutamuona mikoba hiyo. Wanamtengeneza mtu mazinga umbo, alafu wametoka, wamekuja na manyoya wamekaa kaa hivi. Wako wapi?
Hakuna.
Ningekuwa kiongozi mimi ningewaambia twende kwa watu na wengine tunaongozana hivi kafufue au tunataka injili ya kweli, hatutaki ni macho hapa. Uongo.
Amen.
Mikoba iko siri Umesali kwenye madhabahu, pasta na mkoba, na maisha yako yamebaki kwenye mikoba. Uchawi unateketeza tu maisha yako, unateketeza ndoa zako. Vitu vingine mtasema Mungu jamani yuko wapi? Anipendi. Mungu anakupenda kijana. Shida imeingia sasa hivi. Alisema watatumia jina langu. Ametuma watumishi wa Mungu wako wanasema kweli na wako wataendelea kuitetea, lakini pia wako watumishi wa mikoba, wanapaa, wanaruka. Wewe umeshasikia wanaenda kwa waganga, hujawahi kusikia? Wewe unafikiri nini? Anapewa mkoba wa kanisa wa kuita watu. Iko mikoba ya miujiza, unapumbazwa. Sasa nini shida? Nini shida? Mikoba. Mitume wengine wanaita mitume, mimi najua mitume wa Mungu, wana mikoba ya kichawi. Ina maana yeye yuko general kabisa kwa kazi ya shetani, atawakontrol anavyoweza mikoba. Unaweza kukuta watu mpaka wanasema hivi hao ni wajinga, hawana macho, hawana nini. Mikoba imewamaliza. Si amekuwekea mikono, umekuwa muumini wa mikoba. Umetoa pesa yako sadaka ukijua wamtolea Mwenyezi Mungu. Mikoba, ana nguvu ya mikoba. Uchumi wako unafuatwa na roho ya uchawi, mfilisi, kuharibikiwa kila kitu. Ni ng'ombe, ni bata umepeleka hivyo hivyo. Jamani vipi?
Amen.
Amezini na wewe. Mimi nakwambia maisha yako yatakuwa yanafuatwa na roho ya mikoba ya uzinzi, ni mume, ni kila kitu kinaharibika. Lakini anajua anafanya maagano.
Amen.
Mikoba natesa watu, sijielewelewi, ninaama, poteza fahamu. Yaani imekuzidi kama vile power bank inavyojaga mpaka inawasha taa ting. Vipi jamani? Lakini maskini wewe hujaenda kwa mganga, unajazwa usiku, unaporomoshwa. Mimi naenda kuporomosha. Kama yuko askofu anatumia mkoba, dunia inamporomosha.
Amen.
Ni mganga, ninachoma.
Amen. Amen.
Semeni mnataka mikoba ibaki?
Hapana.
Inatesa ati. Inafanyaje?
Inatesa.
Tuseme kwa lugha nyingine ndio chemchemu ya kuchukulia nguvu ya uchawi. Chemchemu ikishakauka watakuja kwa Yesu.
Hakuna tena. Amen.